Most people don't want to hear this, but I'm going to say it anyway. Being offended is not the same as being right. Feelings ain't facts.
Nacheki in 2022 na ile time kulikuwa na the Ukraine war, Uhuru alikuwa anaendaga juu anauliza raya juu mnataka ni do nini jo, kuna war ya Ukraine.
Mm. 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 Mm.
Nacheki Ruto na ujinga zake anachocha crowd, anaambia hakuna stori za war ya Ukraine, nothing is being affected and nothing is happening.
Yeah. Mm. Mm.
Nacheki Uhuru, I think what he did, he tried to put some subsidies, you know, but hazikuwa perfect, but he did some subsidies.
Yeah. Yeah. Some, yeah.
This other guy comes in and he's the God's gift to Kenya, because unajua Kenyans love God, so ni kama mi kusema Superman's gift, but you understand what I mean.
Mm-hmm. Yeah.
And he comes na akaambia wase kila kitu nikifanya, I'll be able to reduce this, reduce that, reduce this. And people believe him and people trust him and people are like, this is the best guy, what, what, what. Then you come to realize that hizi vitu, the world does not operate around your feelings na nyanyako na vitu kama hizo.
Mm.
So right now the reality happens. Trump anapigiwa na Netanyahu. Netanyahu anamwambia iko nene, tuna need kuhit Iran.
Mm.
Iran inaamua ni aje the Strait of Hormuz, mtajua the importance of the Strait of Hormuz.
Mm.
They shut down the Strait of Hormuz.
Mm.
So niko naangalia gas prices in the US.
Mm. Yeah.
January ilikuwa $3.1 per gallon, sindio?
Mm. Mm-hmm.
With lower winter demand keeping costs stable. So in Feb the price ikaanguka ikaenda $3 per gallon.
Mm.
Gallon wa around ni 3 point something liters.
3 point something liters, yeah.
Yes. In March the national averages zikashift between 3.48 and 3.50.
Mm.
March ndio ule ni Feb ndio ule fala aliattack, eh? Feb 26th ama?
Yeah.
Yeah.
Yes. So March bado kuna ile stock, si ndio?
Mm-mm.
In April a major jump occurred with the monthly average rising to 4.1 per gallon.
Mm.
Kumbuka ilikuwa 3 3.1.
3. Point yeah.
So 4.1, that's around 30% increase, si ndio?
Mm-mm.
So that means that kama ulikuwa unanunua at 100, now you're paying 130, si ndio?
Mm. Mm.
Then what happened? The price increased further in May to 4.51 per gallon. So 4.51, that's like 50% increase.
Mm.
So this is the reality. But should anyone look at this reality and defend Ruto? No, because when Ruto was deputy president and Uhuru said this same shit, Ruto said fuck you.
Mm. Mm. Yeah.
So Ruto saizi haezi jitetea hivi. Alafu Ruto shida yake ni moja. Tayari alikuwa anasema oil in Kenya ama fuel in Kenya is overpriced.
Mm.
Unakumbuka akisema hivyo?
Yeah.
Why? Because of the taxes. So this is what we do.
Mm.
We look at Uganda. So yes, hii nilikuwa nataka tu kupoint out, yes, the price of fuel has gone everywhere. Yes.
Mm.
But what's the price of petrol in Uganda? Uganda iko cheaper than Kenya na TZ. And why? Because our taxes are ridiculous.
Mm.
Najua hivyo? Yeah. Like Uganda is landlocked. But somehow, yes, saizi ina translate to between 175 to 88 per liter in Uganda, which is landlocked.
In Uganda. Yeah.
So you as Ruto, you have to choose one thing. Do you want things to go back to normal where the country starts moving forward? Because you are hated and people hate your guts, yes? A significant chunk of the country hates your guts.
Mm. Hates him, yeah.
And so you have a choice between now getting the taxes, because nilisikia ufala, mlisikia ufala anaitwa nani hicho? Vile nabonga, anaitwa Mbadi.
Mm.
Alikuwa anabonga ni kama hivyo tu mtadu.
Mm.
Alikuwa ni, yeah, that's, he went as, like, ni vile tu kusema mtadu, but he had that attitude.
Mm.
And he went ahead to say that nini, that hizi taxes lazima pia waongeze hizi ma fuel levies.
Yeah.
You know why? Because if we didn't add the fuel levies, then matatus would drive around on roads full of potholes. Alisema kitu kama hiyo je. Unacheki?
We already have potholes.
Yeah. Alisema some shit like that.
Ay, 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 ay.
Wacha ni nini?
The
Wacha nicheze
Ebu,
potholes are already there.
hiyo kitu alisema. But alisema kitu kingine ridiculous sana.
Mm.
Hiyo juu ya potholes.
Take the roads, for example. There is road maintenance levy in the price of fuel. We need to maintain our roads and we need to do our roads. If you are going to remove the road maintenance levy, are the matatu operators going to be willing, and now the rains have just stopped, are they going to be willing to drive in potholes?
Msejo, I'm not a matatu operator and I can let you know jo, hapa kuna kuwaga na pothole ingine jo.
But
Oh, Mwaf, leo nikikame, I wish ningekuwa na take video.
Hii.
Mm.
'Cause leo kulikuwa kuna gari kabisa.
Mm.
Nilikuwa tu mi peke yangu, road yote ilikuwa yangu. Alafu na watu wa mkoko, wale wanatoka marikiti wanapanda.
Mm. Yeah.
And then a few nduthis. Leo hata ikanipa opportunity ya kuona barabara vizuri. Ile barabara muambia pale Mwariro, ile Mwariro market.
Mm.
Bro, hapo hakuna barabara. Hapo ni kama kulikuwa na mashimo then wakaeka barabara.
Mm.
So pita pita ni mbaya.
Mm.
Hiyo kono hivi kabla ufike kona tu hapo kabla ufike Kamkunji police station, hakunaga road hapo.
Mm.
Gari ikikuja hapo lazima complete usimame ucrawl ni kama mtoi mdogo. Inafanyaga traffic inaweza back up mpaka Pangani police station.
Mm.
Unashindwa jam ni ya nini? Kumbe ni hizo mashimo. So kitu mbadi hata hapa nje tu. Shimo kubwa brother, dinga tunaumia, gari zinaumia.
Mm.
Tuna spend more. Ni kama gava iko na deal na mechanics.
Mechanics.
Wacha tuwatengenezee kazi.
Mm.
Watu wenye magari wako na pesa.
Mm.
So every time ukienda garage zimejaa ma bolt, ma nut, ma nini, ma spring, ma coil, ma shocks, watu wanachange kuzia mashimo. Then ujamaa anakam anatuambia hata kama si hiyo barabara. Bro, wangekuwa barabara zingekuwa ka expressway zote.
Jakuona poto. Yeah.
Yes.
Hata ukikaa kwa jam unasikia raha.
Mm.
Unaweza sasa huwezi funga macho. Hata ukiblink tu umeingia kwa shimo.
Kwa shimo.
Alafu ukiwa ndani ya shimo unaona raya uko kwa haria.
Unaona?
Shimo imeloosen kale ka kitu ka haria.
Ukiwa kwa shimo hapo kwa hari ya jamaa tu anakuja nipiga
Nachikisa, anakuja
Ana
kang.
kuyanka hapo like.
In fact hata ukiona hari ikiingia gonga gonge na loosen.
Yeah.
So that's rahisi.
kuju.
But mwaf, tunafaa tukue, watu wanafaa kuwe siri. Unaona kaa mambo ya mafuta? So upenda kujicompare na other countries.
Yeah.
But tunasemaga when you are comparing yourself, compare everything.
Mm.
Ni kama saa zile uko na dem, uko na dem, wife nini, ana kama anaweza kucompare na Zack.
Mm.
Zack unaona ameweka mama vizuri, sijui ame nini, nyumba ina TV, sijui wako na nini, wamejenga nyumba kubwa nini nini.
Mm. Kumbe mm.
Anaanza kucompare. Na ukianza kumcompare na wife ya Zack, unamwambia wife ya Zack anamsupport, wife ya Zack kutoa do, wife ya Zack ndame yuko hapo ampatii stress,
Mm.
Yeah.
kiingia wife ya Zack ametoa, alinunua shamba akajenga keja, inakuwa ni noma. Unaona? So Kenya sasa tunajicompare na Uganda, tukumbukageni vitu zingine. But hii ni unfortunate pia sasa imefanyika.
Yes.
Quality ya mafuta yetu Kenya ilikuwa better kushinda ya Uganda.
Mm. Mm.
Unajua kuna quality, different quality za
Yes.
Mm.
mafuta.
Hiyo story ya sulfur and yeah.
Sulfur, ukitoka ukiona mabeshte wametoka majuu ama saa zile umetoka ukienda majuu ukirudi airport. Hii kitu nili experiment so many times.
Mm. Mm.
Nilikuwa ukishuka JKIA immediately umeingia Mombasa Road, kuja kidogo unafanya nini?
Mm.
Unaanza kusneeze. Cha.
Yeah. Okay, hiyo ni wewe jo.
Ai.
Hiyo inachukua, it takes aziwani.
Brother, brother, brother,
It takes aziwani one. Hapo nita nini? Hapo nita disagree na wewe cause mimi niko na expect tuseme hivi that ukitoka majuu, one of the things iliwaga sad ni time una land unaangalia hey, we live in darkness.
usidisagree na
Then ukisha land kwa baro una notice umekaa Kenya because unaanza kutwak.
Hizo ziko, but mi nakwambia kitu ile mimi mwenyewe na niko na witnesses.
Mm.
Unaanza kusneeze. Hiyo ni wewe jo.
Watu walikuwa na kam kunichukuaga. Cause mi waga na nilikuwaga na issue ya kushikwa homa rahisi vitu kaa hizo. So ikakwaga naambiwa ni vile na kunywa vitu baridi. So uko kuna time niko Amsterdam na ni winter.
Mm.
So unaingia kwa hoteli unapata nini kubwa hii zintoaje tank kubwa ya maji transparent kwa hoteli na imejazwa ice cube.
Mm. Mm.
Nio ndo maji watu wanakunywa na ni winter.
Na ni winter.
Mm.
So kidogo unaangalia unakunywa juu hakuna maji ingine tena, lazima unamweke ungoje kwa room temperature ama warm, unaweza anza kuwarm. Ukikuja hivi piga chafya, uliza kuna ukiona walami wakikam Kenya kidogo utaanza kusikia wanaanza kusneeze sneeze.
Mm.
Angalia hata ukiangalia countries zingine, enda India itakuwa penia the same cause huko quality ya hewa ni poor.
Mm.
Na quality ya hewa ni poor kwa nini? Exhaust hizi.
Mm.
Enda Luthuli, hiyo area mama 3 ni mingi sana, chances are utatoka ukisneeze.
Hata kama si kushikwa noma, but tutapiga chafya.
Yeah.
Quality ya mafuta ya umata.
Yeah, tunajua.
So quality ya mafuta yetu Kenya ilikuwa much better than ya UG na hata TZ.
Ya Uganda.
Country na the best quality ya fuel waga, I think ni Japan, ikipanda panda US pia iko poa. Hizo kuna inaanzaga 10 10, 20, 30, 40, 50. Sahii UG wa 50, na hii yetu ijuzi imereleasiwa iko na sulfur mob pia ni 50.
Yeah, ni 50, ni 50, yeah.
Tafuta any doctor atakuambia hizo vitu zina affect watu. Nasema iwezi kuina affect kila mtu. Kwa sababu nimekuambia mimi nilikuwa napenda kushikwa na homa.
Yes.
But tuli experiment, nikiingia kidogo nasikia chio chio, umeanza kusneeze.
Hiyo ni wewe, but na understand kile unasema.
Quality ya fuel. Wacha kusema mi ni babi mwafu. Wewe unajua mwafu.
Robo nakuwaga babi jo.
I'm a rich guy, but I'm not saying.
Hiyo,
But mwafu.
yeah, Robo hata majuzi vile tumeenda, vile tulikuwa nini Sarit, si hakudishi, alidishi Indian food, unacheki? Si tulikuwa hapo tunakula African food.
Kakunywa cappuccino, ilikuwa ni cappuccino
Jamaa.
Yeah, cappuccino.
ama mocha?
Unajua nani, unajua tulikuwa na Gurleen hapa. So nilikuwa bado ile Indian influence niko nayo. Niko na hapa Indian food. Wacha nikule tu niki Mwafa anasema hivyo na vile alidandia. Alikuwa tebu nionje kidogo leta. Tukashare naye.
But na of course na understand like kuna things that mtu notice immediately. The EIUG saizi nilikuwa naisema juu tayari tuko na bad quality fuel, si ndio? So since tuko na bad quality fuel, at least sell us at the Ugandan price. Najua UG ni shitole, hiyo najua jo. Like UG ukiwa kwa zile barabara za Uganda, mtu juaga there is no road levy in this country.
Jam ya 5 hours Uganda. Do.
Hiyo mtu juaga like UG kuna places beautiful kabisa.
Yeah.
Kushaipitaga ile area ya Jinja, like the last time nilipita Jinja, barabara zilikuwa smooth, kulikuwa na greenery.
Yes, yeah. Mali kuna ile bridge.
Yes.
Mali ile bridge poa.
Yes.
Ehe.
But ukiingia Kampala uko like, hey! Kuna raya fulani iliandika jana ilinichekesha sana. Vile instead of kuandika ati Kenyans were between a rock and a hard place, aliandika Kenyans were in a bad crack.
Yeah.
So UG ukiingia Kampala it's a bad crack jo.
Alafu
Like Nairobi uchoma, but UG is different, man.
UG ni mbaya.
UG like Kampala inachoma. But unajua we can't compare ourselves to them. Like au ni wale tu like this is not what to be.
To them.
Like we aspire tuna Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo. Kama bado hujajoin LemFi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code IKONINI. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join LemFi natumia promo code IKONINI so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa LemFi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika LemFi, tumia promo code IKONINI. Jia nini? LemFi ni international payments for everyone. IKONINI. We want better. Yeah.
Alafu mwafu kitu ingine, mali Kenya pia tulijishikishaga handball. Na watu wajuagi. Kuna siku ile Kenya tuli upgradiwa tukakuwa a middle income country.
A middle income. Hiyo ilikuwa, na hiyo ilikuwa ni blunder ya Uhuru na
Yes.
Hiyo kitu watu wakumbukagi.
Uhuru.
And I think mi siwezi explain better, and I need probably an economist or somebody kama explain deeper. But what I knew, saa zile tulienda, kuna watu walikuwa na come kukuwa interviewed. Na wanaongea about what does it mean. Kila kitu inaenda juu. Unaona hata zile support tulikuwa tunapata, hizo donor funding nini, kusi hiyo ma NGO support.
Hizo sasa sisi ndio tunasaidia watu wengine.
So kuna donor funding yezi kama kwa wale watu walikuwa wanapatiwa uga to 20,000, 30,000 euros, dollars, wafanye fanye tu vitu. Hakuna. Juu sasa main mko declared, nyinyi level yenu imeenda juu.
Umetoka kwa
Yes.
Imeenda juu.
So hata nyumba slums zinafaa zitoke zote, ndio affordable housing sasa zi replace.
Naona
Kuna vitu policies ukame, watu wakwagi keen nayo cause uko tu hapo unangoja kuambiwa kavunjeni ile gari. But what does it mean, what did it mean and what does it mean for us to upgrade to be a middle income country? Inamaanisha Prices za vitu zinaenda kuwa expensive cause hesabu imepigwa, sini watu tuko, watu wako poa, watu wako sawa, unaona?
Uko sawa.
So hapo ndo ma errors hukam. Alafu unaona UG ndo hiyo tunajicompare na UG hapa, but kuna vitu zingine tutajicompare nao.
Hey.
Tukijicompare na ya UG, do we want also politics yetu iko kaa ya UG?
Hell no.
Do we want an autocratic president ule ana win election by 99% and there's nothing you can do about it?
Yes.
Ule yuko tu hapo tu. We all know kitu itatoa Museveni kwa presidency ya UG ni akidai, na akidai nani ana take over? Son wake
Muhoozi.
Kikohozi.
Muhoozi.
Ni kikohozi, eh?
Kikohozi.
Yuko ready na already jamaa ashaonesha nia yake, yuko na expansionist ideas. Hii Kenya hii ni masofti, tutadili naye huyo, lakini but lazima tukue mafuta inaumiza kila mtu.
Huyo tutamkanyaga.
Na mimi kuongea objectively haimaanishi Strait of Hormuz iko, we cannot run away from it. Kenya being a country which tuko tied globally, lazima anything ita happen at a global level itatu affect locally. Siku ile war na Ukraine, bei ya unga ya ngano ilienda juu. Watu wanashindwa war ya Ukraine inaaffectaje bei ya ngano worldwide? Kumbe juu Ukraine ndo the largest supplier wa ngano around the world. So watu assumption ni ngano ni hii tunapika tu chapati pekee. Watu wajui how vitu ngapi industrial zinatengenezwa na ngano. Steel, chuma. Bei ya chuma ilienda juu. Chuma watu walikuwa na ya 1050, 1050 bob. Watu walikuwa na buy 1500. Juu ya war ya Ukraine, mtu anashindwa smiti from 700 to 900. Unaona, unashindwa weza the connection is direct, is there in our shipping, production, alafu na hiyo initwagaje, hizo ma distribution, hizo logistics na nini, kila kitu inakuwa affected. Same thing na kitu kama COVID, unaona kama we are affected globally na locally na anything happen globally. As much as kuna 20% pale ya Strait of Hormuz, watu wanasema 80% sisi tunafaa tukuwe sorted. My friend.
'Cause I think nini vile umebonga juu story, it comes back to how Africa tunakuwaga full of shit. 'Cause sisi tungekuwa tuna get our oil from Nigeria, for example, tungekuwa to a certain level tungekuwa sorted. Unajua hivyo?
Yeah. Yeah.
Still tungekuwa affected in some way, because even US is an oil producer.
Yeah.
Ile hii ya US nilishindwa kuiunderstand. Oh, US is an oil producer, but apparently oil au produce haikuwagi nini, so they have to export it and then import.
Import it, yeah.
That's why wanaenda up waki like ile hiyo quality yao.
Yeah.
That's why wanataka ile ya Venezuela, but hiyo crude oil yao sijui waga iko na nini, so lazima we export alafu wa import. That's why they are being affected, si ndio?
So crude oil ya US, eh? Unaona the best crude oil in the world, ile tamu, quality poa, grade A.
Venezuela wa?
Mm-mm.
Yeah, Saudi Arabia na Iran.
Yeah.
Yeah. Saudi ndio hiyo region ndo kuna the best oil hiyo region yote.
Okay. Okay.
Gas Qatar. Alafu the next good oil ni Russia. Na gas pia Russia. US wako na oil mob reserve zao. US ita au kuna mali wame maintain, gallon zao haziwezi pungua at any given time hata na lita moja.
Yes.
Kwa sababu wanajua at any given time wanaweza enda full scale war na the world. So gallon zao hazipungui, but mashini zao zinatengeneza hiyo oil yao. Mashini za hizi kina Saudi Arabia ni tofauti na zao. Kutengeneza, kurefine mafuta ya hizo Saudia ni easier, faster na cheaper than ile yao. Unaona? So hapo ndo hesabu inakam. So generally kama tutataka mafuta ya US na ni mob, itakuwa much more expensive. Juu ni harder na ina take more ku refine than hizi za kutoka kwa Arabu huku.
Okay.
They could, I think, mwafu wenu waga anti-God, eh? But kuna checks and oh.
Not anti. You can't be anti something that does not exist. Yeah? So.
Exactly. So kuna checks and balances zile kuwaga kwa hii world. Ukiangalia it's a funny thing, eh? Ukiangalia US, the most powerful country in the world, si ndio? Ukiangalia, ukikuja Russia, another most powerful country in the world.
Yeah.
But US wanahitaji oil kutoka wapi? Kwa Arabu, kina Saudi Arabia huku. Religion ukiangalia ni tofauti, culture ni tofauti.
The world the way iko, kuna kitu huyu anahitaji inapatikana hapa. Sahii Taiwan, US ina protect Taiwan na life zao. Why? Because kuna tu microchip ziko tu hapo Taiwan zinatengenezwa huko. Mtu atauliza, "Ah, mbona wasitengeneze huko kwao?" Because haiwezi. Raw materials na vitu kaa hizo, expertise.
Expertise.
Kuna tu checks and balances. So watu waga wamelalisha ni Africa. Tuko na all the raw materials. Unaona, Africa ingekuwa one country, ingekuwa United States of Africa, Congo peke yake ingekuwa ina resources enough kumake Africa kuwe very wealthy. Forget about South Africa, forget about Egypt, Congo alone, na bila kuscratch surface, sele mna scratch tu surface, it has enough. Na ujaenda Botswana, ujaenda nini, South Africa, unaona, ujaenda Nigeria oil, ujaenda Kenya, yeah.
Kuna msee ameexplain hapa Nigeria, amesema distance ya Nigeria to Kenya, it's too much ikikame to stories za oil.
Too much, yeah.
Yeah. So si literally sisi tuna rely on the Strait of Hormuz, eh? 'Cause it sisi literally, oh shit, okay.
Straight, yeah, alafu sahau tuko na deal inaitwa G2G, government to government. Tukulisign, I think, na tulisign na UAE, I think na
But did the government sign ama it's hapa Kenya ilikuwa ni private company?
But ni government to government, so whichever company, yeah.
Si ndio kunasemekana it's government huko, but Kenya it's a private company.
Si Kenya, mchezo ya town, mchezo za town hazikosagi, unaona.
Kulikuwa kuna mchezo ilichezwa. Yes. Kuna mchezo ilichezwa.
So what the government needs to do, haimaanishi kama Strait of Hormuz ni imelock, pia sisi tu lock.
Yes.
Mwaf, as a father, haimaanishi kama ganji imepotea ama kuna economy iko mbaya kwa hao mtu akose bread. Unaona, utakaa muone kuna hii bread, but sahii wacha niletage tu bread, niache butter, niache makuleta butter, but kutakula bread. So for sisi gava inafaa ikam na ways za kutucushion from hizo vitu. Gava tuambie ni aje jamaa, tutaacha kufanya development yetu ita slow down kidogo so that tuwa cushion kidogo, tuweke bei ya mafuta ikuwe manageable.
Yes.
At the moment hizi tax tuna, kama kuna tunachukua 10 bob tax mahali, wacha tuchukue 5. Kama kuna mali ingine tunachukua 10, wacha tuchukue 5. Wa reduce zao na hiyo fanye openly. Kuna ingine walijaribu juzi, but sasa tena oil tena mafuta imeenda juu, na raundi hii imekuwa ni noma juu ni diesel. So ndio kwambia watu wa matatu wa selfish. Diesel haiendagi juu. Diesel huenda na 2 bob, 3 bob kobole.
Yeah, this time imeruka jo.
Hii yetu hii ingine ya gari, wachana tu personal wameongezewa. Sasa ni hao ndo wamefikiwa, imeshoot. Na diesel ndina run factories, diesel ndina run hizi za kugenerate stima, diesel ndina run any big machine utaona kwa barabara ina run na diesel.
Yes.
Hata si personal ndo mingi, ni hizo za diesel ndo wa mob.
Yes.
So wamefikiwa hapo, ndio inaleta noma. So gava inge find way ya kusema wacha tukat, instead of Mbadi kuja kutuambia vitu haziko.
Yes.
Mbadi ameacha kukuwa good badi, amekuwa bad. But angeambia watu ni aje, wacha tucheze mahesabu, ndi oil jamaa, tusikizane, wacha tucheze na so mbili. Tunaongea na hizi company, tutatoa hii kobole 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 kobole, tutafinyika, government haitaingiza ile revenue tulikuwa tumepiga hesabu, unaona. So oil unajua kuna vitu visible. Alafu it's the government, they'll always find a way ya kuwafinya in other ways huko kubalance.
In other ways. Yes.
Then siku ile vitu zimesettle down, rudisha. In other countries, mpaka mnaweza kuwa sorted out, social welfare ziko juu vizuri. Nika ile time ya COVID, nakumbuka time ya COVID watu walikuwa wanasaidiwa.
Yeah, vitu zilikuwa.
Kuna ma NGO mob zilikuwa zinapatia watu cash, do inatumwa kwa namba yako, unaona, juu kuwa cushion.
Yes.
Sahii kama ni mbaya, cushion it.
Because Uhuru alitry kuna vitu mob, hata kayo Raila alikuwaga mwizi jo, kuna vitu mingi jo alitry, 'cause around hiyo time ndio alisema like a lot of transfers zilikuwa free kucushion wase,
Yeah.
By the way, yeah, yes, bank transfer.
remember? And that's the same thing hii gava inaweza do, since bado ina charge na hizi matransfers. Chukua hiyo do uibaki umeichannel somewhere else. There's always something you can do. But for me, when I look at this government, all I see is when we hear about the inflated budgets, yes, all that it could do ni you're trying to win a presidency next year, sindio? Na Kenya ni sisi ni watu wa ni popular vote, sindio? So It's very simple. Do something popular right now that will keep you in power next year.
Very true.
Otherwise, if you keep pissing people off, your hate is normally a more powerful driver than love. Love inakuwaga na limits. Hate inakuwaga ni utaisukuma kabisa.